Nipo katika ziara ya kukagua, kuona na kuelekeza juu ya miradi inayoendelea ya ujenzi wa madarasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nilianza jana ufuatiliaji katika wilaya ya Ilala na leo niko Temeke, kesho Ubungo, Kinondoni. Kwa hiyo tuko Temeke, nimeona na nimebahatika kata ya Chamazi, Chamazi ambayo inabadilika sana, si ile Chamazi ninayojua zamani. Maendeleo yanapatikana mengi, na hii inathibitishwa tena na rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuanzia mwaka jana na mwaka huu amepunguza kero kubwa katika madarasa. Mkoa wa Dar es Salaam tumepatiwa bilioni 12 mwaka huu na milioni 360. Nyie Temeke mmetengewa fedha bilioni 4 milioni 140. Kwa miaka ya nyuma, kwa sasa hivi ingekuwa ni msaragambo. Kuna mgambo, kuna mwenyekiti na kamati yake anapita nyumba kwa nyumba, michango,
Kikutana na kuku.
kwamba wewe bwana unatakiwa mchango, watoto watakwama madarasa. Lakini wakati wa Mama Samia Suluhu msaragambo haupo tena.
Sawa sawa.
Alafu ndo watu wetu wanasema tusishukuru, iende tu kimya kimya.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sisi tunashukuru na ndo mila na desturi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu sasa hivi wananchi ingekuwa heka heka.
Sana.
Wanafunzi wa awali, wanafunzi wa darasa la kwanza, wanafunzi wa kidato cha kwanza, ingekuwa mshike mshike. Lakini Rais Samia akasema najua mahitaji, hata kama kuna changamoto alizosema mkuu wa wilaya, hizo neema za watu kuongezeka, lakini kwa aliyopo ametoa hizo fedha. Piga makofi kwa Mama Samia. Kwa hiyo kazi yetu sisi sasa ni kusimamia, kuona dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais inatimia. Kwa hiyo mnatakiwa kujenga madarasa 207. Mpaka sasa kuna 97, kuna 32, 97 wanataka kuwezeka, 32 sijui msingi, 60 na ngapi, jumla 196 yanatakiwa tarehe 30 yawe yamekamilika. Yale 11 ambayo yanaanza kesho kwa sababu ya changamoto ya maeneo. Changamoto nyie mnajua, maeneo hatuna. Hata hivyo wilaya wamehangaika, wamelipa mpaka fidia. Tumepata sasa kukamilisha madarasa 11. Haya 196 yakamilike tarehe 30. Swala letu ni usimamizi. Mwenyekiti amerudia ubora, ubora, ubora. Haraka yetu isitutoe kwenye ubora.
Sahihi.
Haraka zisitutoe kwenye
ubora.
Kwa hiyo kwa wananchi, maendeleo haya ni ya kwenu. Kuanzia serikali ya mtaa na wananchi wote, tuyapokee, tuyaunge mkono, tutoe ushirikiano. Kwa hiyo mwenyekiti, simamieni, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko katika eneo hili simamieni, ili tukija tuseme hapakuwa na gorofa hapa, lakini tumejenga gorofa. Vyumba 32 vinapatikana hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, Na maeneo ya wazi yabaki kuwa ya wazi. Na tunapopanga mipango tuangalie mambo mahitaji katika kata zetu. Wenye viti wa mitaa mnafanya kazi nzuri, lakini nyie ndio jicho letu. Wapi kuliwekwa kuwe soko? Wapi kuliwekwa eneo la shule? Wapi kuliwekwa makaburi? Maeneo ya umma ni muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuendelee kuyalinda haya maeneo, lakini nimefurahi kwamba tumeona kuna kazi inafanyika. Mkurugenzi, ongezeni msukumo. Hii ni kazi ya kufa na kupona.